Bado tupo hapa Leaders kwenye faraja ya tasnia. Lakini nyuma yetu hapo bwana Master kabisa bwana, eh?
Kanumba.
Tunamkumbuka Master kabisa, mtu ambaye amefanya vizuri kwenye kiwanda hiki cha Bongo Movie. My brother.
Good morning, naweza kusema good morning kwa sababu ya salamu ya njema jioni sasa hivi, na leo sasa tuko kwenye roho, tunazikumbuka roho za watu hapa Leaders. Ni tendo kubwa sana wameandaa hawa tasnia ya filamu Tanzania. Hii faraja ya tasnia walioandaa, kwanza kipekee sana niwapongeze kwa sababu ni tukio kubwa na naomba liwe endelevu. Mimi nikijitambulisha kwako, naitwa Mchungaji Mwita wa makabila 12 ya Ufalme wa Mungu, kanisa la Yesu Kristo. Na leo nimekuja hapa na mimi nimeguswa kwa sababu wote hao waliowekwa hapa ni watu tumeishi nao. Naona picha ya Ruge Mutahaba, picha ya Mangwea, picha ya Kimajuto, picha ya Kanumba, lakini yote ni kutaka kukumbuka tu matendo yao mema tulioishi nao, na sasa tumekuja Leaders kwa ajili ya kuhitimisha hili zoezi la faraja ya tasnia.
Sawa, umejitambulisha Mchungaji Mwita. Tufahamishe sasa ni unatokea wapi, lakini pia hii huduma ambayo unaifanya umeanza rasmi mwaka gani?
Okay, mimi nafanya hii huduma sasa hivi almost miaka miwili, natokea Bagamoyo Road. Mimi na hudumu hii Bagamoyo Road, na hudumu kanisa la Yesu Kristo makabila 12 ya ufalme wa Mungu. Naitwa Mchungaji Mwita. Sisi ni wale tunaoamini ujio wa pili wa Yesu Kristo, kwa maana akiwa kama roho, na sisi tunaamini katika ukombozi.
Kwa hiyo tunaamini kwamba Yesu Kristu anarudi.
Anarudi Yesu Kristo, si tu anarudi, Yesu Kristo tayari amesharudi, tunaye, kwa maana tunaishi naye kama roho.
Tupitishe hapo sasa vigezo na vipi ambavyo viashiria vinaonyesha kabisa kwamba tunaishi maisha ya Yesu au tunaishi maisha pamoja na Yesu.
Vigezo ambavyo vinaonyesha tunaishi maisha ya Yesu. Hiyo ni kweli leo kuambia ndugu mtazamaji, maisha yalishatoka patakatifu. Yaani Mungu alishatoka patakatifu. Tuko patakatifu pa patakatifu, ambao sasa tunamwamini Mungu kwa matendo ya rohoni. Na ukianza kumwamini Mungu kwa matendo ya rohoni, Yesu Kristo ndio mamlaka. Kwa sababu kumbuka, nguvu ya Mungu na ufalme wake ni mkubwa sana. Yaani cheo chake ni kikubwa. Hata waganga wanakitumia. Yaani ukienda kwa mganga akikuganga, hata inaweza ikapita miezi au miaka, lakini utaona kisimu au atamtuma mtu atamwambia nimemaliza kazi, muombe na Mungu akusaidie. Makahaba vile vile wanakitumia cheo cha Mungu. Mawezi, majambazi wanakitumia cheo cha Mungu na wanafanyikiwa, kwa sababu kile cheo ni kikubwa, kina mamlaka. Lakini sisi tunamtambua Mungu na tunamtumia kupitia mamlaka ya Yesu Kristo.
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kubadilika na kuishi.
Kubadilika, kuishi katika matendo mema yanayompendeza Mungu.
La mwisho sasa, una lipi la kuambia Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi nawaambia Watanzania ambao wananitazama, kwanza kupitia tasnia hii ya faraja ya tasnia, tendo hili ni kubwa sana. Sote tufahamu, mtu anapokufa anakuwa amekufa mwili, roho yake bado tunabaki nayo, tunaishi nayo. Kwa yeyote aliyeweza kufika leo Leaders, hata ikiwemo nyinyi waandishi wa habari, mmepokea sana baraka za Bwana Mungu kwa sababu mmekuja kukutana na roho za Bwana Mungu ambazo kweli zilishatangulia. Ukumbuke hili ndugu mtangazaji, mtu anapokufa roho yake inakuwa imefika haraka kwa Mungu na iko karibu sana na Mungu. Yaani kama ni kuna ubaya yenyewe inaweza ikakuchongea wewe ukapata mabaya au ukavunjika mguu ukapata ajali kama wewe inenee mema. Kwa hiyo tunaposema kupumzika kwa amani, ina maana na sisi tunatafuta baraka. Kwa hata mimi mwenyewe mchungaji na hudumu kiroho, lakini hapa nimekuja kupokea baraka nyingi na namshukuru Mungu leo nimepokea baraka nyingi sana sana kupitia hao wenzetu waliotangulia. Lakini kubwa sasa niwaambie Watanzania kupitia neno la Bwana, tuache sasa kumwamini Mungu kwa matendo ya mwilini, maana hayana nafasi tena, na tuondoe utofauti, kwa sababu sasa hivi ufalme wa Mungu ni mmoja tu. Tusiondoe Upentekosti, tuondoe si Uromani, tuondoe Uislamu, hapana. Tuondoe, turudi kuwa wamoja tukimwamini Mungu katika neno lake Mungu, kwa sababu Mungu ni yule ambaye yupo. Mungu ni yeye ambaye hupenda kuona kila mtu akiokolewa. Mungu anataka tuzijaribu roho, na hapa wote tumekuja tukiangalia hapa tunaijaribu roho ya Kanumba, tunaijaribu roho ya King Majuto, ni kwa sababu anataka tuishi hivi. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukashangaa, hapa ni faraja ya tasnia. Mbona kuna watu wamekuja lakini wapo tu. Kuna roho fulani ya Mungu imewasukuma kuja hapa.
Bwana mchungaji Mwita huyo bwana kutokea njia ya Bagamoyo Road hiyo kanisa.
Kanisa la Yesu Kristo, makabila 12 ya ufalme wa Mungu.
Yes, unaweza ukamtafuta hapo kupitia namba zake tunaziweka hapo chini na mtawasiliana vizuri. Mwisho wa siku utafika kanisani kwa ajili ya kupata huduma. Tulikuwepo naye hapa Leaders Club Kinondoni ya kwenye faraja ya tasnia kuwakumbuka na kuombea ndugu zetu ambao wametangulia mbele zake. Mchungaji Mwita, asante sana kwa time yako.
Asante, asante.